I don't have a phone. Number two, I've been sleeping hungry for the last 2 weeks.
A lot of miscellaneous actions, robbery, theft, yeah, with violence.
Aligongwa na gari, mwili yake ikatupwa kama umbwa.
Kwa matukio pindi yanapojiri na yanapochipuka, kwa taarifa za utendeti na zinazogonga vichwa vya habari. Hii ni Faragha TV. Faragha TV, karakana ya upekuzi.
Shughuli za usafiri zilitatizika kwa muda katika eneo la Kikuyu baada ya wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Nairobi Bewa la Kikuyu kuandamana wakilalamikia utovu wa usalama katika eneo hili.
Comrades have decided to have a demonstration because we can't take it anymore. Comrades wanauliwa kila siku, wanadungwa visu, wanaibiwa simu, and the local community is just silent.
Comrades power! Comrades Ria! Comrades Tibim! Comrades Tialala! Comrades Wisdom! Comrades Achu! Comrades, we want to say this.
Yes. Yes.
We are the source of security and insecurity at the University of Nairobi.
Yes.
And we can cause that insecurity around the university premises if we decide to do that. Comrades power! Comrades Ria! This morning, it is a very tragic morning, comrades.
Yes.
Why? Because one of our very own has been maliciously murdered and killed. And it is happening in a cold blood. Nothing is happening at the campus because of insecurity. Comrades power! Comrades power! Comrades cannot go to eat because of insecurity. Comrades power! Comrades power! Comrades cannot go to party because of insecurity. Comrades power!
Huku wakiwa wamepandwa na mori na kugubikwa na huzuni gubigubi, wanagenzi hao walijitokeza na kuifunga barabara hii inayotoka Kikuyu kuelekea Kawangware na hivyo kutatiza shughuli zote za usafiri katika eneo hili, lengo lao likiwa ni kupata jibu kuhusu visa vya wizi vilivyoongezeka, huku wakieleza kuwa wamekuwa wakiibiwa simu na watu waliojihami kwa visu na mapanga, wengine wakiwa hospitalini kuuguza majeraha yaliyotokana na uvamizi wa wezi. Ila kilichowakereketa maini zaidi ni kisa cha kuuawa kwa mwanafunzi mmoja wa mwaka wa kwanza kutoka chuo hiki, kisa kinachodaiwa kutokea kunako usiku wa Ijumaa ya tarehe 3 mwezi Novemba mwaka 2023.
I would like to say this student mwenye aliuawa ana come from my community and we cannot allow this. So we must involve our stakeholders, watuambie mbona the cases of insecurity, kuibiwa simu, student being harassed, wengine wanataka kudungwa visu huko. We want to know the reasons as to why mbona hii ina happen. So we are going to
Kulingana na wanagenzi hawa waliojawa na hasira za mkizi, mwanafunzi huyu aliyetambulika kama Lawrence yasemekana kwamba aligongwa na matatu usiku wa Ijumaa katika eneo la Alliance, takriban mita 400 kutoka chuoni humu, matatu ambayo ilitoroka baada ya kumgonga na kuacha mwili wake barabarani.
So we can't take this anymore. We want justice for our comrade. Aligongwa na gari, mwili yake ikatupwa kama umbwa, and that one we cannot accept. So we want justice for our comrade. That's it.
Ni kutokana na mauko ya mwanafunzi huyu pamoja na visa vingi vya kuvamiwa na kudungwa visu kwa wanafunzi katika eneo hili, huku simu zao zikiibiwa kila uchao, ambapo waliandamana moja kwa moja kuelekea katika kituo cha polisi cha Kikuyu ili kupata uteguaji wa kitendawili cha unyama huu. Ila kabla hawajafika katika mji wa Kikuyu, wakapatana na maafisa wa polisi kutoka kituo hiki, huku kamanda wa polisi katika eneo hili Evans Mose akijitolea kuwasikiza na kuzungumza nao.
Tukipiga kelele mtu hatutaelewana. Ile kitu nasema ni kwamba ningependa kujua shida yenu ni gani?
The insecurity that we are facing as the comrades.
Around the campus.
We are the University of Nairobi Kikuyu campus.
We are not safe.
We are not safe In fact, in the recent past few weeks, we have been facing a lot of miscellaneous actions, robbery, theft, yeah, with violence, panga, yeah, and those knives just snatching.
At all. Guys.
They have been snatching our phones. Yeah. Then yesterday, what makes us now to come out very vigorously is the death of our one comrade. This is a young man who is a first year, yeah, by matatu.
Akizungumza wakati wa maandamano hayo, OCPD wa eneo hili Evans Mose alikuwa na ushauri huu kwa wanafunzi hawa.
Na ile kitu ningeomba ni kwamba wakati unatoka usitoke anyhowly, toka wawili ama watatu, usitembee peke yako kwa barabara. Like ladies unakuta anatembea peke yake, labda wanaenda kanisa peke yao. Be ready. Mnatoka mkiwa ready. Na ukiangalia mtu wako njiani, Usikae ni kama don't usijaribu kuamini kila mtu. Tunasema usijaribu kuamini kila mtu. Ile watu wanakuwa kwa barabara, tembelea kando. Hapana kaa ni kama unaenda kukutana na wao.
Zaidi ya hayo, Mose aliwahakikishia wanafunzi hawa kuwa gari lililohusika katika ajali iliyogharimu maisha ya mwenzao tayari limetiwa mbaroni na lipo katika kituo cha polisi cha Kikuyu, huku uchunguzi wa kina ukifanyika ili kubaini mwenye gari hilo.
Iko gari tulipata ikiwa dumped kwa village mahali fulani. So ikawa ni kama ikakuja kuripotiwa hiyo gari. So hiyo gari tulishika iko station. Now tuna track hiyo gari tujue wenyewe ni akina nani so that we can link those people na hiyo accident. So hakuna kitu itakuwa left unturned.
Baada ya mazungumzo na kuhakikishiwa kushughulikiwa kwa malalamishi yao, wanafunzi hawa walishika tariki kurudi chuoni, ila walipofika katika eneo ambapo mwenzao aliripotiwa kuuawa, wakaamua kutoa heshima zao za mwisho kwa mwenda zake na hatimaye kupiga dua.
Hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth.
Ni kisa kinachotokea siku mbili tu baada ya jamaa wawili walioshukiwa kuwa wezi wa simu kuteketezwa na wananchi. Wito sasa ukitolewa kwa polisi kuimarisha doria katika eneo hili.
Comrades power! Power! Comrades viva! Viva! I'm disappointed. Yeah. As a comrade, I'm not happy. Why? Because number one, I don't have a phone. Number two, I've been sleeping hungry for the last 2 weeks. And number three, my security, I'm insecure. I'm really insecure. If you can look here, I have evidence. When I was passing through Gate B, because I was trying to struggle, that is why I got this. I'm disappointed, and also my guys are disappointed because the robbers there, they're just with knives and they also have pangas. Whenever they see them, they rush and they don't have peace. Actually, I'm disappointed, and if this issue is not settled, if this issue is not unleashed, I will come there to the police station. I'll be sleeping there so that I can be secure. Comrades power! Comrades power!
How shall we be assured that the security shall be
Officers wako deployed, they do patrol that place every day, day and night. Wanakuwa wana patrol hiyo barabara, hiyo njia yenu ya kuingia university, njia ni mingi hapa, Thogoto Teachers College.
Ni kutokana na utovu wa usalama uliokithiri katika eneo la Kikuyu na viunga vyake ambao ulisababisha maandamano ya siku ya leo, huku wanagenzi hawa kutoka chuo kikuu cha Nairobi Bewa la Kikuyu wakilalamikia utovu wa usalama, kudungwa na visu pamoja na kuibiwa kwa simu, kisa cha hivi punde kikiwa ni kuuawa kwa mmoja wao ambacho kimesababisha maandamano haya. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, kaunti ya Kiambu.